Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya Watanzania. Mimi nazidi tu kukuletea maoni mbalimbali ya watu. Wanasema nini? Nimetoka kuletea watu wanasema kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama penzi lao wanaforce tu ili watu waweze kuona kwamba wanapendana, lakini wao inavyoonekana ni fake love. Kuna mashabiki wanasema hivyo, lakini Diamond Platnumz yeye kaomba Zuchu bwana aweze kumzalia mwaka huu, lakini pia sio mwaka huu jamani, aweze tu kumzalia. Amesema kwamba Zuchu bwana, tafadhali naomba unizalie katoto. Lakini pia akasema wale wote ambao kazi yenu ni kuwatukana kwenye mitandao ya kijamii na kusema oh, wataachana sijui nini nini, Diamond Platnumz anasema kabla mwaka haujaisha mtakunya, yani kwa sababu atawakomesha mpaka atawakomesha tena. Unaona bwana. Kwa hiyo mjipange, andikeni mwezavyo, lakini ndio hivyo, Simba la Masimba anasema wao hawaachani. Sasa niko hapa nataka niwasogezee maoni ya watu wengine tena, tuone wanasema nini kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tuangalie jamani hiyo video.
Oh baby, ni wapwani mzawa Unguja. Oh baby, kwetu laini sitoi moja.
Ona moyo umeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kwa mitandao Instagram,
La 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 la. Na presha stawashuka na kupanda, Simba deka weshaukwa kwangu tama.
watakuja mwaka huu. Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na utanizalia.
Ehe, hapo sasa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema yani Zuhura jamani. Kwa hiyo hapo anadai anajiona anapendwa sana eti. Anasema kwamba akitua Tanasha au Zari anawekwa kando kwanza. Anasema kwamba mama watoto pamoja na mama zao, anasema kwamba wasio ambao hawajaolewa ndo anaingia ndani ya mjengo, yeye anawekwa kando. Yakaja akasema pia kwamba wachawi wameamka jamani, shikamoo wachawi. Yakaja akasema shikamoo matopelo. Anasema nyonga kabisa hiyo wivu, utakuwa siku moja. Huyu akaja akasema ulitaka Zuu awakataze Simba kuona amkataze Simba kuona watoto. Yakaja akasema kwamba mko na ujinga sana na mtakunya sana mwaka huu. Kashasema Diamond Platnumz, watu hawaelewi tofauti ya co-parenting na mapenzi. Mlitaka wakiwa na Zuchu waandamane kama kondoo ama? Anasema kwamba na hajaolewa bado. Alafu mbona kama Tanasha bado ako Tanzania, kwa nini Zuchu hajatupwa kando? Naona bwana. So hapa anasema Tanasha bado yuko Tanzania, mbona Zuchu hajatupwa? Kwa sababu kwamba yani tumewachoka kwa kweli. Alafu msanii wa kike ni huyo huyo tu. Yakaja akasema wacha kusema tumewachoka, kuna wengine mashabiki hawachokagi. Yakaja akasema pia kwamba mbona hujawahi ambia bwana wako umemchoka. Yakaja akasema huyu jamaa ndo kapoteza shingapi vile. Yakaja akasema kwamba umeona ili kwamba ila bwana wa Zuchu, kwamba umeliona ila bwanga la Zuchu pia. Anasema kwamba juzi nilikwambia ngoja Wasafi Festival utajionea. Umeona sasa hilo bwanga. Yakaja akasema kwamba hiki tushachoka, kwamba hii kiki tushaichoka jamani, hebu fanyeni nyingine basi. Yakaja akasema wewe na nani umechoka, wengine hatujachoka. Yakaja akasema kwamba haya timu Zuu, anasema njoni mcomment haraka kabla ya wachawi hawajaamka. Yakaja akasema kwamba mtakunya mwaka huu. Diamond Platnumz kashasema haya Zuchu malizana na mambo ya kumzalia Simba bwana. Anasema kwamba miaka miwili sasa imekata. Huyu akaja akasema kwamba akizaa tu ndo basi tena mziki chini analea.
Anasema kwamba mwenzake wa Kenya alizaa hadi leo kimya. Yakaja akasema alisema azai sahihi, kuna mambo yake anayafanya, so acheni amchune huyo mbaba mpaka akolee nazi. Yakaja akasema tumewachoka mbwa nyie. Anasema kwamba kila siku ni hivyo hivyo tu. Yakaja akasema mzee wa jeti. Yakaja akasema kwamba kila siku mitaa ya Unguja. Yakaja akasema angalau leo Zuu kasema ukweli. Yakaja akasema hapo maskini wakiona hivyo wanakasirika. Yakaja akasema nawapenda bure too much. Ai, anasema hebu tulieni huko nyie wa Mbeya. Kwa sababu kwamba mmeambiwa mwaka huu mtakunya da mpaka Maputo. Yakaja akasema pia kwamba ila Simba bwana anakakondesha sana Kazuchu, anakapiga matukio mpaka kanakonda isee. Yakaja akasema kwamba bila hili penzi sina hamu na mapenzi. Chonde chonde. Anasema kwamba bila hawa jamani sina hamu kabisa. Yakaja akasema kwamba kwa niaba ya timu Zuchu tunasema Simba mtoto umepata. Anasema kwamba hapa mna kutega na atakuwa mtoto wa kwanza wa kuomba azaliwe. Yakaja akasema kwamba kitaa watu bado wanakataa hii kapo ya mchongo. Yakaja akasema Wambea kuna habari yenu huku kutoka kwa Simba hapa. Kujeni hapa fara nyie. Huu mwaka anasema kwamba mtakunya Mange Kimambi, Mange Kimambi kimbia ukaanze. Yakaja akasema kwamba hebu Zuchu angejitahidi jamani hata kufunga kamba hiyo boxer imtoshe. Anasema ndo nini sasa kuvaa boxer inaporepota hivyo. Huyu akaja akasema Simba bwana, anasema sio kwa kukonyeza huko. Yakaja akasema hapo kwenye kuzaliwa hapo shtuka Zuchu, huo ni mtego. Huyu akaja akasema kwamba mnatuchosha bwana, sisi tushajua mnatudanganya. Sasa kila saa mnatuthibitishia, mmeambiwa tuna ugonjwa wa kusahau. Yakaja akasema kwamba we zombi we haujui alama Simba rama Simba Dangote. Kwa sababu kwamba nyie shogangu Zuchu anavaga nini? Anasema kwamba du, lakini tunampenda hivyo hivyo. Yakaja akasema vina muda basi, kwa sababu kwamba kwani mnaendaga kufanya show au kukisiana stejini nyie watu. Alafu kitu pekee Diamond Platnumz kamuweza Zuchu ni ile anamuonesha kumpenda mbele za watu, sio ndani. Anasema kwamba hadi nje lazima hata wewe ujue unapendwa. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi Bet. Haya bwana, huyo akaja akasema kwamba mimi ndio mimi nguo alizovaa Zuchu mi hoi. Yakaja akasema kwamba hii sio show ya kutupigia wahuni. Huyo akaja akasema kwamba ninawapenda sana Diamond na Zuchu, Mwenyezi Mungu awajalie penzi lenu lidumu milele. Ninawapenda sana, achaneni na maneno ya walimwengu, wivu umewajaa tu. Anasema ninawapenda mno. Kwa sababu kwamba sijui Diamond Platnumz kakapendea nini aka katoto bwana. Anasema kwamba akaachana kabisa na Hamisa Tanasha Zari Boss Lady kaenda kuchukua Zuchu. Lo, waliosema mapenzi ni upofu hawakukosea. Huyo akaja akasema pia kwamba du, hiyo suruali ya Zuchu jamani inauzwa duka gani? Anasema kwamba nataka nikanunue ya dadangu.